Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Karibu tuendelee na mwendelezo wa kipindi chetu ama vipindi vyetu ambavyo tunavitoa katika chaneli hii kila siku saa 11. Karibu sana. Kabla tujaendelea, tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba masaa haya na muda unapokwenda kulisoma neno lako na kujifunza, tutie nguvu na kutuwezesha. Bariki mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu ya Kanisa la Saa 11. Msaidie na tusaidie sote, mnenaji na msikilizaji na mtazamaji, tuweze kubadilika kweli kweli. Masomo haya yawe msaada kwetu kutufanya tushinde tamaa za dunia hii, ili kwamba tufike mbinguni katika mipango ambayo umeipanga wewe kwenda kutuandalia makao, nasi hayo makao tukayaone. Asante kwa kuwa pamoja nasi na utatubariki. Ni katika jina lako Yesu, amina. Karibu sana, karibu sana, tuendelee. Tunaendelea na somo letu linalosema kwa nini SDA ni Babeli? Kwa nini SDA ni Babeli? Kwa nini kanisa la SDA ni Babeli? Kwa nini kanisa la Waadventista wa Sabato, yani Seventh Day Adventist Church ni Babeli? Hilo ndiyo somo letu. Kipindi kilichopita tuliangalia namna ambavyo ili kwamba uliite kanisa Babeli lazima kuwe na vigezo, mama kuwe na sababu. Sababu zake tukaangalia, sababu mojawapo ni kanisa kujiunga na ulimwengu. Kanisa kujiunga na ulimwengu, na ndio sababu ambayo tunaendelea kuiona kwamba kwa sababu hiyo sasa kanisa linakuwa Babeli. Na tukaangalia kwamba ili useme kanisa la Babeli inatakiwa uangalie ni kanisa lipi, maana kanisa la SDA kuna makundi mawili. Kuna wale wanaodai kuwa lakini sio. Lakini pia kuna wale wanaodai kuwa na ni kweli ndio wenyewe. Kwa hivyo kuna makundi mawili. Na leo tutaendelea kuangalia yale makundi, lakini pia baada ya kuangalia yale makundi tutaendelea kuona namna ambavyo kanisa limeingiza ulimwengu kanisani. Sasa likiitwa Babeli hakuna shida kabisa. Likiitwa Babeli hakuna shida kabisa. Hebu tuendelee. Kumbuka kuna makundi mawili tofauti ya Wasabato. Wale wanaotunza amri za Mungu na wana imani ya Yesu, na wale wanaodai kuwa lakini sio. Sasa nafikiri tunaendelea kuangalia hayo makundi mawili Alafu ndio tuendelee kuona sasa ni kundi lipi ni Babeli. Ni kundi lipi ni Babeli. Hebu tuendelee. Katika kitabu kinachoitwa Spirit of Prophecy, kitabu cha 4 ukurasa wa 237, mjumbe wa Mungu anasema hivi: hakuna kanisa jingine bali na mkusanyiko wa wale walio na neno la Mungu na wanatakaswa nalo. Kwa hivyo kanisa la kweli, ili kanisa ndio hao tunaosema ni Waadventista wa kweli. Waadventista sio wale wanaodai kuwa hawa ni Waadventista wanaobaki wanatunza amri na maagizo yale yote ambayo ya Mungu na wanayaishi, yani wanatakaswa nayo, kama ilivyosema Spirit of Prophecy ya 4 ukurasa wa 237. Lakini pia kusoma kitabu cha Testimonies to Ministers ukurasa wa 61, mjumbe wa Mungu anasema Mungu analo kanisa duniani ambalo ni watu wake waliochaguliwa wanaotunza amri zake. Anaongoza, sio machipukizi yasiyo na mwelekeo, sio mmoja hapa na mwingine pale, bali watu. Kwa hivyo Waadventista wa kweli bado wanatunza amri za Mungu. Kama ni Sabato wanaichukulia kwa uzito, kama ni maandalizi ya Sabato wanayafanya. Yaani wamebaki wakiwa na uaminifu ule ule, ukitofautisha na hao ambao wanadai kuwa lakini sio. Lakini pia katika SDA Bible Commentary ya 7 ukurasa wa 949, mjumbe wa Mungu anasema hivi: wale wanaotunza amri za Mungu, wale wanaoishi si kwa mkate tu, lakini kwa kila neno tokalo katika kinywa cha Mungu, hujenga kanisa la Mungu aliye hai. Wale wanaoishi kwa neno, sio kwa maneno, neno. Lakini pia ukisoma Review and Herald ya 4 ukurasa wa 202, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Kristo analo kanisa katika kila kizazi. Utii kwa amri za Mungu hutupatia sisi kwa furaha za kanisa. Hutupatia sisi haki kwa fursa za kanisa hili. Anasema kuna wale ambao katika kanisa hawajafanywa bora zaidi kwa kushikamanishwa pamoja nalo. Wao wenyewe wanavunja masharti fahamivu ya kuchaguliwa. Kama tukienda sawa sawa na masharti ambayo Mungu ameyatoa, tutajihakikishia uchaguzi wetu. Utii kamili kwa amri zake ni ushahidi kwamba tunampenda Mungu. Hiyo ni Review and Herald ya 4 ukurasa wa 202. Kwa hiyo kanisa la kweli ni lile ambalo ni watiifu, wanatii amri za Mungu. Lakini ukisoma kitabu cha The Upward Look ukurasa wa 315 anasema hivi: Mungu analo kanisa duniani, sio hekalu kubwa wala sio kanisa lile lililoimarishwa na taifa. Sasa LSDA wana mahekalu makubwa ya makanisa yao, makanisa yao yanasapotiwa paka na maraisi, wanasapotiwa paka na mawaziri. Sasa hilo kanisa la namna hiyo, Mungu anasema Mungu kanisa lake haliimarishwi na taifa wala sio madhehebu mbalimbali. No. Ni watu wanaompenda na kutunza amri zake. Kwa kanisa ni watu, sio nyumba, ni watu wanaompenda na kutunza amri zake. Kwa kuwa walipo hawa wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Hiyo ni Mathayo 18 fungu la 20. Mahali alipo Kristo, hata kama ni kati ya wanyenyekevu wachache, hili ndilo kanisa la Kristo. Kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu unakaa milele zote, ndiye tu anayeweza kujenga kanisa. Tunaweza kuona wazi kwamba watu wa Mungu wanaotunza amri hufanyiza kanisa la kweli la Mungu popote walipo, kwa sababu ni waaminifu, watiifu, na hawatii mamlaka yote ile iwayo yote au sheria isipokuwa Mungu na neno lake.
Lakini ni habari gani juu ya Wasabato wale wanaodai kufanya haya yote lakini hawayafanyi? Hawa ninawazungumzia, hawa ndio wana sifa ya kuitwa Babeli kwa sababu wamejiungamanisha na ulimwengu. Waadventista wa Sabato wanaodai kuwa lakini sio. Kwa kuchukua juu ya agano zito la kanisa, wameahidi wenyewe kupokea na kutii neno la Mungu, kujitoa wenyewe kwa huduma ya Mungu, lakini hawafanyi hili. Katika matapo yao wanadai kuwa wana wa Mungu, lakini katika maisha ya tabia wanamkana. Hiyo ni Christ Object Lessons ukurasa wa 279. Lakini pia ukisoma kitabu cha Review and Herald ya 4 ukurasa wa 343 anasema hivi: wale wanaodai kuwa Wakristo na bado hawatendi sawasawa na ambavyo Kristo angefanya kama angekuwa katika nafasi yao, kwa kiasi kikubwa wanakwamisha kazi ya Mungu, wanamwakilisha visivyo Mwokozi wao na wanasimama chini ya bendera za uongo. Wakati wa Kristo hawamwakilishi Kristo, wana thamani gani? Je, wao sio kama chumvi iliyopoteza ladha isiyo na kitu? Kwa wazi tunaweza kuona kwamba wale Wasabato wanaofanya matapo tu, yani wanaofanya maonyesho tu, wanamkana Kristo, kumwakilisha yeye, wanamwakilisha yeye Kristo visivyo, wakisimama chini ya rangi za uongo za bango jeusi la Shetani, wakiishi kwa uongo, hawafai kitu. Na sio watu wa kweli wa Mungu, wala sio sehemu ya kanisa la kweli la Mungu, lakini ni mawakala wenye mafanikio wa Shetani katika kudanganya ndugu zao. Akiongea kwa kanisa lake, huyo unaipata katika Manuscript Release ukurasa ya 17 namba 17 ukurasa wa 164. Anasema akiongea kwa kanisa lake, Kristo alisemaje? Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakaopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:19-20. Yule anayedai kuwa Mkristo lakini sio Mkristo katika matendo hahusishwi katika ahadi hii, na hawa ni SDA wanajiita lakini sio. Kuna nguvu mbili tu ambazo tunaweza kuishi kwa kuzitegemea, na pande mbili tu ambazo tunaweza kuambatana nazo leo, ama upande wa Kristo au wa Ibilisi. SDA Bible Commentary ya 7 ukurasa wa 982. Kuna makundi mawili tu katika ulimwengu wetu, wale walio watiifu kwa Mungu na wale wanaosimama chini ya bango la mkuu wa nini? Wa giza. Lakini pia katika 7 Bible Commentary ukurasa wa 978 anasema hivi, kuna makundi mawili tu duniani, wale wanaosimama chini ya bango lililojaa damu ya Kristo Yesu na wale wanaosimama chini ya bango jeusi la Shetani. Lakini pia Manuscript namba 7 ukurasa wa 92 anasema hivi, kila roho zinaamua upande gani zitakuwa. Wote wanajipanga wenyewe, ama upande wa bango la kweli la haki au chini ya bango la nguvu za uasi ambazo zinashindana na kwa ajili ya kutawala. Lakini pia kusoma SDA Bible Commentary ya 6 ukurasa wa 1120 anasema hivi, ama malaika waovu au malaika wa Mungu wanatawala fikra za watu. Fikra zetu zimetolewa kwa utawala wa Mungu, Au utawala wa nguvu za giza, na itakuwa heri kwetu kuuliza ni wapi tumesimama, ama chini ya bango lenye damu la mkuu Emanueli au chini ya bango jeusi la nguvu za giza? Ni swali la kujiuliza, mpendwa mtazamaji. Kunaweza kuwepo matabaka mawili tu. Kila upande unapigwa muhuri, ama kwa muhuri wa Mungu aliye hai au kwa alama ya mnyama na sanamu yake. Kila mwana na au binti wa Adamu anamchagua Kristo au Barnaba kama jemadari wake. Wote wanaojiweka wenyewe upande wa kutokuwa watiifu wako chini ya bango jeusi la Shetani. Kwa hivyo hawa watu wanaodai kuwa lakini sio, wako kwenye bango la mkuu wa giza Shetani. Hiyo ni katika Review and Herald ya 4 ukurasa wa 148. Kutokana na kwamba Wasabato wanaodai lakini hawamtii Kristo kwa dhahiri, sio wale wa ambao Mungu anawafikiria kuwa kanisa lake la kweli SDA na watu, basi ni kanisa la namna la nani wapo? Hilo ni swali la kujiuliza. Kusoma katika kitabu kinachoitwa Testimony to Ministers ukurasa wa 16 sema hivi, shetani ana shirikisho kubwa kanisa lake. Kristo anawaita wao sinagogi la shetani. Kwa hivyo hawa ndio wale wanaodai kuwa lakini sio, ndio ile kundi la SDA ambao linadai kuwa lakini sio. Kwa hivyo hawa ni sinagogi la shetani kwa sababu washiriki ni watoto wa dhambi. Washiriki wa kanisa la shetani wamekuwa daima wakifanya kazi kutupilia mbali sheria na anachanganya tofauti baina ya wale wenye wema na uovu. Shetani anafanya kazi kwa nguvu kuu ndani na kupitia watoto wasio watiifu kuinua uhaini na uasi na kutokuwa na utiifu. Lakini pia anaendelea kusema, je, ni kweli? Je, ndugu zetu wa SDA wako katika sinagogi la shetani? Je, kwa dhahiri watainama chini na kuabudu kwenye miguu ya watakatifu kulingana na Ufunuo 3 fungu la 9? La katika kitabu cha A Word to the Little Flock ukurasa wa 12 Aprili 1847, mjumbe wa Mungu anasema maneno haya kuthibitisha hilo swala. Je, mnadhani kwamba wale wanaosujudu chini ya miguu ya watakatifu ama sinagogi la shetani wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo? Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua kuwa nimekupenda. Ufunuo 3:9. Wataokolewa mwishoni. Hapa inabidi nihitilafiane pamoja na ninyi kwamba Mungu amenionyesha kwamba tabaka hili watakuwa wale wanaodai kuwa Waadventista. Hawa wa sinagogi la shetani ni wanadai kuwa Waadventista, lakini sio. Mjumbe wa Mungu amesema hivi, SDA kuna kipindi watafikia wawe sinagogi la shetani, kwa sababu hawa wanadai kuwa lakini sio. Kama nilivyokuambia kwamba hili ni kundi katika SDA kuna makundi mawili. Hili kundi ambalo ni sinagogi la shetani ni wale wanaodai kuwa lakini sio, na hawa ndio wanaitwa Babeli, waliokuwa wameanguka na kumsujudia mwana wa Mungu mara ya pili katika nafsi zao. Anasema hivi, na kumfedhei kwa dhahiri na katika saa ya majaribu ambayo iko karibu kuja, ili kudhihirisha wazi tabia ya kweli ya kila mmoja, watajua kwamba wamepotea milele na kuzidiwa na sononeko la roho. Watasujudu chini ya miguu ya watakatifu. A Word to the Little Flock, ukurasa wa 12 ya Aprili 1847. Tafadhali kumbuka kwamba matabaka haya mawili yako ndani ya kanisa la SDA na inaweza kuwa vigumu kwa wakati kupambanua baina yao. Ni vigumu kweli, lakini kwa msomaji wa maandiko yeye itakuwa ni rahisi kupambanua. Ukisoma Manuscript Release namba 1 ukurasa wa 281, mjumbe wa Mungu anasema hivi, wale walio katika sinagogi la shetani wanadai kuwa wameongoka, na isipokuwa tu kama watumishi wa Mungu wana macho mapevu, hawataona utendaji kazi kwa wa nguvu za giza, hawataona kabisa. Kwa hivyo hao wadai kuwa wameongoka, kumbe hawajaongoka kabisa. Anaendelea kusema hivi, Dada White ana shuhuda muhimu sana zinazojihusisha na kanisa la Mungu SDA. Na tunatakiwa kuwa na uwezo wa kupambanua ni tabaka lipi linalorejelewa hapa, watu wa kweli wa Mungu au wale wanaosema kuwa ni Waadventista na wala sio, lakini wanadanganya. Pia kumbuka kwamba kanisa la kweli la Mungu ni wale ambao mamlaka yao tu ni Mungu. Ni Mungu. Wanatunza sheria yake na wana imani ya Yesu, wakati ambapo kanisa la shetani ni wale wanaodai kuwa ni watoto wa dhambi na kutokuwa na utiifu, wanaochanganya mema na mabaya na wanainua uhaini na uasi. Sasa kwa kuendelea na ushuhuda, mjumbe wa Mungu anasema hivi katika Testimonies for the Church ukurasa wa kitabu cha pili ukurasa wa 483 hadi 84, anasema, nimekuwa nikipitia shuhuda zilizotolewa na watu wa Sabato na ninashitushwa kwa rehema Ya Mungu na utunzaji wake kwa watu wake kwa kuwapa maonyo mengi sana, mengi sana, kuonesha hatari zinazowakabili na kuweka mbele yao nafasi iliyoinuliwa ambayo angewataka waishikilie. Nimesubiri kwa mashaka nikitumaini kwamba Mungu angewapa roho wake juu ya baadhi na kuwatumia kama vyombo vya haki kuamsha na kuweka mambo katika utaratibu wa kanisa lake. Karibu nimekata tamaa kadiri ambavyo nimeona mwaka baada ya mwaka kujitenga kwa hali ya juu zaidi. Anasema kutoka katika hali halisi ambayo Mungu amenionyesha kuwa inatakiwa kutofautisha maisha ya wafuasi wake. Lakini wachache sana wana maarifa ya kujaribiwa na ya mvuto wa utakaso wa kweli wanaodai kufuata utii wao na kujitoa haviendani pamoja na nuru yao na fursa, na sio kama watoto wa giza. Kama nuru ambayo imetolewa kwa hawa ingekuwa imetolewa kwa Sodoma na Gomora, wangelikuwa wametubu katika magunia na majivu, na wangekuwa wameepuka ishara ya hasira ya Mungu. Naendelea kusema kwamba itakuwa ni heri zaidi kwa Sodoma na Gomora katika siku ya hukumu kuliko kwa wale ambao wamepata fursa ya kupata nuru dhahiri na wamekuwa na kazi pana zaidi, lakini hawajafaidika nayo, hawajafaidiwa nayo. Wamekataa wokovu mkuu ambao Mungu katika rehema alikuwa tayari kuutoa. Walikuwa wamepofushwa sana na Ibilisi kiasi kwamba kwa dhahiri walifikia wenyewe kuwa mahitaji katika kupendelea na kupendelewa na Mungu. Wakati shahidi mwaminifu anawatamka wao kuwa wanyonge na wenye mashaka na maskini na vipofu na uchi. Yote iko katika Testimonies for the Church ukurasa ya pili ukurasa wa 483 hadi 84. Kwa hiyo tumekuja kujihakikishia kwamba kanisa la SDA kuna makundi mawili. Nabii, mimi haya maneno sijasema mimi, amesema nabii. Katika hayo makundi mawili, kundi mojawapo limejiunga na ulimwengu, kwa hiyo linatakiwa liitwe Babeli, na ni wajibu tuite Babeli kwa sababu limekuja jiunga na nini? Na ulimwengu. Kwa hivyo lina sifa ya kuitwa Babeli, ama linafaa kabisa kuitwa nini? Kuitwa Babeli. Linafaa kuitwa Babeli. Hebu tuendelee. Kumbuka kuna makundi mawili tofauti ya Wasabato, wale wanaotunza amri za Mungu na wana imani ya Yesu, na wale wanaodai kuwa lakini sio. Soma ukurasa wa 16, tumeshaisoma. Kutoka katika kauli za Dada White tunaweza kuona ni kundi lipi litafanyiza Babeli na kundi lipi itafanyiza Babeli. Tuliambiwaje? Msiwaite watu wa masalio ambao wanatimiza maelekezo yaliyotolewa, wanaotunza amri za Mungu, walio na imani ya Yesu na wanaoinua kiwango cha haki katika siku hizi za mwisho. Tusiwaite Babeli. Tuliambiwa tusiwaite nini? Babeli. Lakini pia msiwaite watu wa Mungu waliochaguliwa, wanaotunza amri za Mungu Babeli. Hayo ni maelekezo. Lakini pia tusiwaite watu waliochaguliwa na Mungu wanaotembea katika nuru, tusiwaite Babeli. Kwa hiyo tunaweza kuona kwa wazi kuwa Wasabato wa kweli wa Mungu, kanisa lake la kweli, hawatakuwa na hawawezi kufanyiza Babeli. Lakini kundi jingine la Wasabato wanaokataa kutembea katika nuru ya Mungu, wanaoikataa utawala wa Mungu juu yao na wanaojiunga pamoja kwa moja pamoja na ulimwengu, watafanyiza Babeli. Hawa watakuwa na sifa za kuitwa nini? Babeli, kwa sababu wamejiunga na nini? Na ulimwengu. Takusomea kitabu kinachoitwa Testimonies to Ministers ukurasa wa 265 hadi 78. Anasema hivi: kupitia kuchangamana pamoja na ulimwengu, taasisi zetu zitakuwa hafifu, zisizotegemewa. Kwa sababu hizi chembe chembe za kiulimwengu Zilizoingizwa ndiyo zilizoingizwa na kuwekwa katika nyadhifa za dhamana zinaangaliwa katika kama walimu wa kuheshimiwa katika kuelimisha kwao na kuelekeza na nafasi rasmi, na zina uhakika wa kufanyiwa kazi na roho na nguvu za giza. Ulimwengu ni adui mkuu wa dini. Majeshi ya shetani daima yako kazini kupitia ulimwengu, na wale wanaodai kuwa Wakristo wanadai kuwa Wakristo na bado wamechangamana pamoja na ulimwengu katika ushirika wa karibu, wako kiasi kikubwa na umoja katika roho, malengo na kanuni za utendaji kazi, kiasi kwamba hawawezi kupambanua baina ya yeye anayemtumikia Mungu na yeye anayemtumikia ulimwengu. Ninainua sauti yangu ya onyo dhidi ya kuchanganya katika taasisi zetu watu wa kiulimwengu pamoja na wale wanaoamini. Tuna ishara ya hatari kutoa. Ni wakati watu katika nyadhifa za juu sana za kuwajibika wanapoacha kukuonesha tofauti yao baina ya wale wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia, wanadhihirisha kwamba macho yao ya hayatazami utukufu wa Mungu. Kwa hiyo miili yao yote imependezwa, anasema miili yao yote anasema ndiyo. Hatutakiwi nirudie hapa. Hebu Mungu awabariki watu wake kuwa na jicho la kila ya kiroho ili kuona kwamba watoto wa Mungu na ulimwengu hawawezi kuwa katika ushirikiano. Yeyote anayekuwa rafiki wa ulimwengu ni adui wa nani? Wa Mungu. Tayari nguvu ya za giza zimeweka sura yake na maandishi yake juu ya kazi iliyotakiwa kusimama bila kutiwa hukutu kutokana na kwa hadaa za udanganyifu wa shetani. Anaendelea kusema hatutakiwi kuwepo na nguvu ya hadaa kazini, kwani ni kitu kisicho kisafi. Hatutakiwi kuwepo na mikono iliyonajisiwa. Mikono safi na moyo safi ndiyo Mungu anatambua. In Testimonies to Ministers ukurasa wa 267 hadi 78. Mungu alilieleza kuwa kanisa kama la SDA lingeungana pamoja na ulimwengu wangepotoka, na kwa kuwa ngome ya kila roho mchafu na mwenye kuchukiza au Babeli, kanisa tayari lilikuwa limeanza kuungana pamoja na ulimwengu, lakini lilikuwa bado haijaunda huo umoja kabisa. Pia tulikuwa tumeonywa kwamba kupitia ushirikiano pamoja na ulimwengu, walimu wa SDA na taasisi zingekuwa zisizotegemewa. Tena hatima ya baadaye ilikuwa imefunuliwa kwa kanisa. Tuliambiwa kwamba nguvu za giza zilikuwa tayari zimeweka maandishi yake juu ya kazi sasa. Nasema sasa baadhi zaidi ya maonyo ya nguvu na kutisha yalitumiwa kwa watu wake. Ukisoma kitabu hapa kinachoitwa Manuscript Release namba 12 ya 232, mjumbe Mungu anasema hivi: sasa je, wale ambao wamekuwa na miaka katika maisha yale yale hawamjui Mungu wala Yesu Kristo ambaye amemtuma. Na watu kama hao wanatakiwa kwenda mbele kama wawakilishi wa Yesu Kristo. Watu hawa kama watatoa mvuto sahihi kwa fikra zingine, hawajakuwa bado kufikia kimo kamili cha wanaume na wanawake. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu wakue katika Kristo. Wana jina tu, yani hao wanaojiita kwamba ni SDA wana jina tu lakini la kuitwa wa Kristo, lakini hawajakamilika kwa ajili ya kazi ya Mungu, na wala hawatakamilika mpaka watakapozaliwa mara ya pili na kujifunza ABC katika dini ya kweli ya Yesu Kristo. Kuna tumaini dogo katika mwelekeo mmoja. Wachukue vijana wa kiume na wa kike na waweke mahali ambapo watakuwa kama wadogo katika kukutana na makanisa Yetu ikiwa inawezekana, kwamba daraja la chini la utauwa lililoko katika siku hizi halitachachusha mawazo yao ya kile kinachomaanisha kuwa Mkristo. Bwana anakuja karibuni. Kunatakiwa kuwepo na tendo la kusafisha, kupepetwa katika kila kanisa, kwani kuna kati yetu sisi watu waovu wasiopenda ukweli au kumheshimu Mungu. Kuna hitaji la badiliko la tabia. Je, kanisa litainuka na kuvaa mavazi yake mazuri? Anasema haki ya Kristo karibuni itaonekana ni nani walio vyombo kwa ajili ya heshima. Anaendelea kusema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaanguka kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wale wenye haki, waovu na yale ndiyo na yale anaendelea kusema hivi, hapa yanaletwa kwa wazi mandhari ya wale watakao kuwa vyombo na vya heshima kwa ajili ya kupokea mvua za masika. Kila roho ambayo katika nuru inayong'aa sasa mbele ya njia yetu inaendelea katika dhambi itapofushwa na itakubali hadaa zinazotokana na kwa shetani. Sasa tunakaribia karibu kufungwa kwa historia ya dunia hii. Wako wapi walinzi waaminifu katika kuta za Sayuni ambao hawatasinzia, lakini kwa uaminifu kutangaza wakati wa usiku? Inaumiza kiasi gani kuona kwamba Bwana Yesu anawekwa nyuma kwa kipindi. Wakati wa thamani umepotezwa katika kutanga na kukengeuka kutoka katika Mungu. Historia ya uasi wa Dathani na Abiramu itarudiwa mpaka kufungwa kwa wakati. Na atakaye kuwa upande wa Bwana ni kina nani watakao danganywa na kwa upande wao kudanganyika, na kwa upande wao ndio na kwa upande wao kudanganyika. Anasema hivi, ni akina nani watadanganywa na kwa upande wao kuwa wadanganyaji? Kila kitu lazima kitingishwe ambacho kinaweza kutingishwa, kwamba vile vitu visivyoweza kutingishwa viwekwe wazi ama kubaki. Bwana karibu anatarejea, na mwisho mambo yote umefanya nini? Umekaribia. Kunatakiwa kuwepo matabaka mawili tu katika ulimwengu wetu, watiifu na wasio watiifu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tamani kwambie kwamba Mungu akusaidie uweze kujua mambo haya zaidi na zaidi. Kanisa la SDA ili tuseme ni Babeli, lazima tuainishe kwamba kuna makundi mawili, wale wanaodai kuwa lakini sio, lakini pia wale waaminifu ambao wanatunza amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Wao wanaodai kuwa ndio Babeli, maana wamejiunga na ulimwengu. Tutaendelea kuangalia hatua kwa hatua zaidi na zaidi huko mbele. Mungu akubariki sana na Mungu atubariki wote katika jina la Yesu. Amina. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli yetu ya Kanisa la Saa 11. Mungu akubariki sana. Piga magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa somo zuri hili ambalo umetoa kupitia mtumishi wako ambao tunazungumzia kwa habari ya kanisa la SDA kuwa Babeli. Linakuwaje Babeli? Na hiyo neno Babeli litumiwe kwa watu gani? Je, Waadventista ambao wanatunza amri 10 za Mungu na imani ya Yesu, ama Waadventista ambao wanadai kuwa lakini sio? Hapo ni kwa wale wanaodai kuwa lakini sio, kumbe sinagogi la shetani. Tumejifunza mambo mengi na tunaendelea kujifunza. Wa kusikia mwambie aje asikie, lakini ambaye ana lengo la kusikia naye mtie nguvu siku moja akaweze kusikia. Natamani watu tuokolewe, maana utamani hata mtu mmoja apotee, bali kila mmoja afikirie toba. Tie nguvu ni katika jina lako Yesu. Amina. Bwana akubariki sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.